Sports kokote pale ulipo, karibu na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, na moja kwa moja kutoka katika makao makuu ya klabu ya Young Africans, ambapo siku hii ya leo baada ya kuchukua ubingwa wananchi, ni siku ya supu day, na siku hii ya leo ni siku ya supu ya ngamia. Kama hivyo unavyoweza kuwaona mashabiki mbalimbali wa Young Africans wakiwa katika foreni ya kwenda kuchukua ile supu. Hii yote inaweza kuhakikisha kwamba Young Africans wamefanikiwa na wanasherehekea mafanikio ya kuchukua ubingwa. Watu kama hivyo unavyoweza kuwaona ambao wamefanikiwa kujitokeza asubuhi hii ya leo. Watu ni wengi kweli kweli ambao wamefanikiwa kufika hapa, huku wakiendelea kuburudika zile burudani za hapa na pale huku zikiwa zinaendelea, lakini swala zima la supu bado linaendelea. Tokea katika makao makuu ya wananchi Jangwani jijini Dar es Salaam, ambapo siku ya leo supu day, mnyama ngamia ameanguka, wananchi wanafurahia. Mbele yangu hapa nipo na Meja. Meja, habari yako?
Safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Kwema kabisa.
Vipi, ngamia umemla?
Nimekula na yani nimeweka historia kwa sababu ningemla wapi sasa? Kwenye mabucha yetu huwezi ukamkuta, katika mazingira ya kawaida huwezi ukampata, labda kuwe na sikukuu labda zaidi na nini na upewe zawadi. Kwa hiyo uongozi wa Yanga umetuheshimisha, umekuja kutupa zawadi. Hii inaitwa kurudisha kwa jamii, umeelewa? Kwa sababu sisi kama mashabiki tunachangia timu, kwa maana tunanunua jezi, tunaingia viwanjani, tunalipia kadi za wanachama. Kwa hiyo hii ni kurudisha kwa jamii. Klabu ya Yanga maanake imetujali wananchi, ndio kama hivyo unaona tunagawana umaskini.
Mnagawana umaskini. Supu day, mmechukua ubingwa, mmekuwa bora safari hii.
Sio bora tu, ni bora zaidi, kwa sababu ukiangalia wapinzani wetu tumewaacha mbali sana. Unacheza na mpinzani wako, yeye anachoomba tu usimfunge goli nyingi. Na wakati mwingine hata ukimfunga anashukuru, anasema kwamba afadhali umenifunga mbili, afadhali umenifunga moja. Kwa hiyo tulipo sisi tuko hai sana kuliko wenzetu. Yaani tuko mbali sana kwa maana ya level, si kiushabiki. Ukiangalia tu kwa mfano kama nguvu mbili tumemfunga mara mbili, umeelewa? Maana ametuchangia pointi 6 na magoli 3. Tumempita mbali sana. Katika timu ambazo tumezifunga mara nyingi, yeye tumemfunga mara nyingi. Kwa hiyo ukiangalia upinzani kabisa ule mpaka unaukosa. Naam.
Kwa Young Africans sasa hivi ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara hamna mtu wa kumsumbua.
Kwa maana ya kusumbuliwa tunasumbuliwa, lakini kwa namna tulivyocheza msimu huu tumemaliza, sisi tumekuwa bora zaidi. Sio kwamba hatujapata usumbufu, si kwamba ubingwa tumepata kirahisi. Tumesumbuka. Hata ukiangalia game ya juzi, kuna wakati walijitahidi kama kufanya kubatobato kidogo, lakini kutokana na ubora wetu sisi tuko juu, tumewashinda. Sio kwamba hawajacheza, wamecheza vizuri, lakini sisi ni wazuri zaidi yao.
Kikosi kimeondoka kuelekea kule Zanzibar kwa ajili ya mchezo wa fainali dhidi ya Singida. Unaenda kuwa ni mchezo wa namna gani hasa? Ubingwa unaleta morali kwa kiasi gani kwa kikosi chenu?
Ni mchezo mzuri kwa sababu ukiangalia Singida Big Stars wana wachezaji wazuri, wana kikosi kizuri. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia soka, lakini timu bora ndio itakayoshinda. Timu bora ndio itakayoshinda. Na mpira wa miguu huwezi kuweka garanti, japokuwa sisi tuna kikosi bora, chochote kinaweza kutokea, lakini sisi kama Yanga tunatamani tuwe na kikombe kingine cha 5 ili tuweze furaha yetu, kwa maana ya Jumatatu tutafanya paredi ya nguvu ili tuweze kusherehekea vizuri. Hata tukikosa tutasherehekea, lakini matumaini yetu kwamba tukachukue kikombe kile ili tuweze kuongeza idadi ya vikombe. Na kwa taarifa niliyoipata kuanzia Jumatatu, mashabiki na wanachama, yani wanachama ambaye amelipa kadi atakuja hapa makao makuu kupiga picha na makombe yote ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana ambacho viongozi wa Yanga wanaweka karibu mashabiki wao kuliko wengine ambao mechi inachezwa mashabiki hawajui. Yaani mpaka timu inaingia ingii mashabiki hawajui. Kwa hiyo sisi tuko level ya juu. Sasa umeona sasa hivi tunakunywa supu kwetu, lakini wao kama wangeandaa supu day, maana yake walitakiwa waende viwanja vya Mwembe Yanga wakanywa supu, kwa sababu hakuna sehemu ya kunywa supu. Wamekodisha kila sehemu. Kwa hiyo unaangalia ukubwa wa klabu, mikakati ya klabu na mipango ya klabu, unaona Yanga imepita level kubwa sana kiukweli.
Ndio.
Naam.
Unajutia kutoka Simba?
Kujutia kwa maana gani? Labda sijaelewa swali lako.
Labda kwa nini umeondoka Simba? Na
Yani baba, mechi ya juzi wakati natoka uwanjani mashabiki wa Simba walikuwa wananifuata wananiambiaje? Yaani wewe uliona nini? Nikamwambia mimi nabii maana yake nina jicho la rohoni.
Nilikuwa niko mbele ya muda. Kwa hiyo wenyewe ndio wanalalamika kwamba mimi nilifanya maamuzi ya busara na wao wanatamani wachukue maamuzi hayo. Unajutia kitu gani? Timu ambayo haina makao makuu, haisajili wanachama wapya, haiwajali mashabiki wake. Umeelewa? Wewe unaweza kujuta nini? Hakuna chochote cha kujivunia zaidi ya kusema wao kwenye renki wako nafasi ya 4 sio ya 5. Ndio kitu walichobakisha. Lakini kwa maana ya ubora uwanjani unaona tumewazidi mbali. Umeelewa? Kwa maana ya mafanikio sisi tuna mafanikio zaidi yao, kwa sababu makombe sasa hivi ni kombe la 31 kwa maana ya ubingwa wa 31. Sasa wanatuzidi nini? Tuna jengo kama hivi, tuna sehemu ambayo tunaweza kusherekea, tukanywa supu na mashabiki wakafurahi. Tumewapita mbali sana.
Kwa unajivunia kuwa Young Africans?
Najuta kwa nini nilikuwa nguvu mbili, ni kwa nini yani nimechelewa kujiunga na klabu ambayo watu tunapendana, tukiamua jambo letu hatuchezi, hatujacheza kweli. Tumecheza kweli, na ninachowashauri tu waje kwetu waombe msaada. Sio hawamtaki Mangungu, waje kwetu waombe msaada ili tuweze kumfurusha asubuhi tu Mangungu anaondoka.
Ah, Meja.
Serious nakwambia. Yanga tukiamua Mangungu asubuhi anaondoka, waje waombe msaada kwetu sisi. Tushafanya matukio kibao. Batezi yule alizingua ile goli la Kichuya, tukampata mara kwao. Marehemu Madega tulimpata mpaka nyumbani. Mchunga tulimpata mpaka nyumbani. Sababu ni timu yenye msimamo, ikiamua jambo inaamua. Kwa hiyo wao hawako serious. Walisema tarehe 15 isipochezwa mechi tarehe 25 hawachezi, lakini tarehe 25 wamecheza. Kwa hiyo msimamo hawana. Waje kwetu, waje watuambie, umeelewa, kwamba wanaomba msaada, twende tutafanyia jambo. Siku moja tu Mangungu huyo chali.
Kwa Young Africans ina nguvu ya kumtoa Mangungu.
Sio Mangungu sasa, kama tarehe imebadilishwa, bodi ya ligi watu wameinguliwa inguliwa, wanafikiri Yanga nini? Yanga dude kubwa. Yanga dude kubwa.
Lakini watu wanasema baada ya picha ile.
Baada ya kwa sababu gani?
Ya picha.
Si msimamo wa Yanga, hata kama ilikuwa picha, ilikuwa negative, ilikuwa TV, lakini ni msimamo wa Yanga ndio umesababisha hayo yote. Tungenyamaza kimya, maana yake lisingetokea lililotokea. Naam.
Kwa Young Africans ina nguvu na ushawishi mkubwa.
No, sio tu nguvu. Usizungumzie nguvu. Tuna msimamo wa jambo letu, tukiamini kwamba tunaonewa. Umeelewa? Tukaamua kusema tuna umoja, sauti ni moja. Kwa mfano angalia sasa hivi, utamsikia Kisugu anasema tunacheza, utamsikia Mandala hatuchezi, utamsikia mchungaji analia huku, utamsikia Ajibia analia huku. Yanga tukiamua jambo letu kwamba tunacheza sawa, hatuchezi wote, sauti ni moja. Hawana sauti kwa sababu ni nguvu mbili, kuna nguvu ya Mangungu na nguvu ya Mo. Umeona mfumo wao ni mfumo mbovu, kwa sababu mfumo wa kuwa na kiongozi mwenyekiti ni mfumo wa kizamani. Mfumo wa sasa ni kuwa na rais. Maana yake kuna kuwa hamna matabaka. Sasa hivi hakuna shabiki yote wa Yanga akatoka hadharani akisema hatumtaki injinia, sisi tutamshangaa. Lakini wao wanaweza kwa sababu kuna matabaka. Kama watu wameweza kubadilisha mpaka nembo, walikuwa na Simba mnyama mzima, wamemtoa wameweka kichwa. Sasa nafikiri hiyo klabu hiyo. Kwa hiyo ina maana ni klabu ambayo iko mfukoni kwa mtu. Akiamua leo anachukua ofisi anaipeleka Bunju, akiamua anaipeleka Masaki, wanavuta. Lakini hapo utachukua klabu ya Yanga utapeleka wapi?
Kwa unawashauri nini mashabiki wa Simba?
Na washauri wachukue maamuzi kama nachukua mimi, kwa sababu hii sio kabila. Umeelewa? Hili sio kabila. Alafu furaha huwa unaipata mwenyewe. Furaha hakupi mtu. Mtu anakupa raha tu, lakini furaha unaitafuta mwenyewe. Kwa hiyo watu tunawakaribisha. Mchome kaja hapa na mashabiki wengine wamekuja, umeelewa? Kwa ajili ya kuja kujumuika kupata raha. Hizi raha nguvu mbili huwezi kuzipata, utapata wapi? Hawajaenda siku moja kusema hata wape watu kahawa, hata kahawa. Nini supu kahawa? Leo ngamia kachinjwa hapo. Wao kahawa, kikombe cha kahawa kumpa mtu hawezi. Yanga dude kubwa bwana, wanarudisha kwa jamii na sisi tunafurahi, tuna enjoy kama hivi. Mziki mkubwa, watu wengi, mashabiki wa timu mbalimbali wamekuja hapa. Tunasherehekea kama kawaida.
Shukrani sana Meja.
Asante sana. Tunatamani tuwe na kikombe kingine cha 5 ili tuweze furaha yetu, kwa maana ya Jumatatu tutafanya paredi ya nguvu ili tuweze kusherehekea vizuri. Hata tukikosa tutasherehekea, lakini matumaini yetu kwamba tukachukue kikombe kile ili tuweze kuongeza idadi ya vikombe. Na kwa taarifa niliyoipata kuanzia Jumatatu, mashabiki na wanachama, yani wanachama ambaye amelipa kadi atakuja hapa makao makuu kupiga picha na makombe yote ya Yanga. Kwa hiyo ni kitu cha kujivunia sana ambacho viongozi wa Yanga wanaweka karibu mashabiki wao kuliko wengine ambao mechi inachezwa mashabiki hawajui. Yaani mpaka timu inaingia ingii mashabiki hawajui. Kwa sisi tuko level ya juu sana. Maana sasa hivi tunakunywa supu kwetu, lakini wao kama wangeandaa supu day, maana yake walitakiwa waende viwanja vya Mungu Yanga wakanywa supu, kwa sababu hakuna sehemu ya kunywa supu. Wamekodisha kila sehemu. Kwa hiyo unaangalia ukubwa wa klabu, mikakati ya klabu na mipango ya klabu, unaona Yanga imepita level kubwa sana kiukweli.
Ndio.
Na
Unajutia kutoka Simba?
Kujutia kwa maana gani? Labda sijaelewa swali lako.
Labda kwa nini umeondoka Simba na
Yani mechi ya juzi wakati natoka uwanjani mashabiki wa Simba walikuwa wananifuata wananiambiaje? Yaani wewe uliona nini? Nikamwambia mimi nabii maana na jicho la rohoni. Nilikuwa niko mbele ya muda. Kwa hiyo wenyewe ndio wanalalamika kwamba mimi nilifanya maamuzi ya busara na wao wanatamani wachukue maamuzi hayo. Unajutia kitu gani? Timu ambayo haina makao makuu, haisajili wanachama wapya, haiwajali mashabiki wake. Umeelewa? Wewe unaweza kujuta nini? Hakuna chochote cha kujivunia zaidi ya kusema wao kwenye renki wako nafasi ya 4 sio ya 5. Ndio kitu walichobakisha. Lakini kwa maana ya ubora uwanjani unaona tumewazidi mbali. Umeelewa? Kwa maana ya mafanikio sisi tuna mafanikio zaidi yao kwa sababu makombe sasa hivi ni kombe la 31 kwa maana ya ubingwa wa 31. Sasa wanatuzidi nini? Tuna jengo kama hivi, tuna sehemu ambayo tunaweza kusherekea, tukanywa supu na mashabiki wakafurahi. Tumewapita mbali sana.
kwa unajivunia kuwa Young Africans?
Najuta kwa nini nilikuwa nguvu mbili, ni kwa nini yani nimechelewa kujiunga na klabu ambayo watu tunapendana, tukiamua jambo letu hatuchezi, hatujacheza kweli. Tumecheza kweli, na ninachowashauri tu waje kwetu waombe msaada. Sio hawamtaki Mangungu, waje kwetu waombe msaada ili tuweze kumfurumusha asubuhi tu Mangungu anaondoka.
Ah, Meja.
Serious nakwambia. Yanga tukiamua Mangungu asubuhi anaondoka, waje waombe msaada kwetu sisi. Tushafanya matukio kibao. Batezi yule alizingua ile goli la Kichuya. Tukampata mara kwao. Marehemu Madega tulimfuata mpaka nyumbani. Mchunga tulimfuata mpaka nyumbani. Sababu ni timu yenye msimamo, ikiamua jambo inaamua. Kwa hiyo wao hawako serious. Walisema tarehe 15 isipochezwa mechi tarehe 25 hawachezi, lakini tarehe 25 wamecheza. Kwa hiyo msimamo hawana. Waje kwetu, waje watuambie, umeelewa, kwamba wanaomba msaada, twende tutafanyia jambo. Siku moja tu Mangungu huyo chali.
Kwa Young Africans ina nguvu ya kumtoa Mangungu.
Sio Mangungu sasa kama tarehe imebadilishwa, bodi ya ligi watu wameinguliwa wanafikiri Yanga nini? Yanga dude kubwa. Yanga dude kubwa.
Lakini watu wanasema baada ya picha.